Mamlaka katika taifa la Ukraine inachunguza kanda ya video ambazo zinadaiwa kuwaonesha wanajeshi wa taifa hilo la Ukraine wakiwapiga risasi miguuni wafungwa wa kivita wa Urusi. Video hiyo mbaya imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana kwa mara ya kwanza siku ya Jumapili asubuhi tarehe 27 Machi mwaka 2022. Tangu wakati huo imechapishwa tena katika akaunti za mitandao mbalimbali zinazounga mkono taifa la Urusi, huku kamanda vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny amesema Urusi ina rekodi na kusambaza video katika mitandao mbalimbali ili kukemea jinsi Ukraine inavyowatendea wafungwa wa Urusi. Hata hivyo, Oleksiy Arestovich, mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema kutakuwa na uchunguzi wa haraka na kuongeza kuwa angependa kuwakumbusha wanajeshi wote wa taifa lao la Ukraine, raia na vikosi vya ulinzi kuwa kuwatesa wafungwa kivita ni uhalifu wa kivita. Kanda hiyo ya video inaonyesha picha isiyoweza kuonesha kwa ukamilifu na kwamba inakusudia kuonesha idadi ya wanajeshi waliotekwa wakiwa wamelala chini, wengine wamefunikwa mifuko juu ya vichwa vyao na wengi wanaonekana kutokwa na damu katika majeraha ya miguu na haijabainika ni lini wamejeruhiwa. Wafungwa hao wanahojiwa na watekaji wao wakiwauliza kuhusu vitengo na shughuli zao katika eneo lao. Kuna wakati wanaume watatu wanaotolewa nje ya gari wanaonekana wakipigwa risasi miguuni na askari aliye na silaha. Kufikia siku ya Jumapili jioni, mtumiaji wa mtandao wa kijamii wa Twitter alikuwa ameelezea kuwa video hiyo ilirekodiwa katika kiwanda cha maziwa huko katika eneo la Malaya Rohan, kusini mashariki mwa Kharkiv. Hivi karibuni eneo hilo limechukuliwa tena na wanajeshi wa Ukraine kutoka kwa vikosi vya Urusi. Kuchunguza picha za satellite na picha zile ni kama ni sawa, wanaweza kutambua vidokezo kuhusu eneo la video. Kabla ya askari watatu kupigwa risasi, imeelezwa kuwa kuna uwezekano wa kuwatambua maeneo na nyumba nyuma ya mmoja wao. Wakati video hiyo ikiendelea kuzua sintofahamu, taifa la Urusi limetangaza kuwa litapunguza kwa kiasi kikubwa operesheni zake za kijeshi katika maeneo mawili muhimu ya Ukraine ili kuongeza amani katika mazungumzo ya amani yanayoendelea Uturuki. Uamuzi wa kupunguza shughuli za kijeshi katika mji mkuu wa Kiev na mji wa kaskazini wa Chernihiv ni ishara ya kwanza kwa maendeleo yanayoonekana juu ya mazungumzo hayo, lakini haijulikani shughuli hizo za kijeshi zitapungua kwa ukubwa gani, na Ukraine bado ina wasiwasi mkubwa. Urusi tayari ilikuwa imekwisha kuelekeza tena mashambulizi yake katika maeneo ya mashariki mwa taifa hilo la Ukraine. Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky wa taifa la Ukraine anasema haoni sababu ya kuamini maneno ya baadhi ya wawakilishi wa Urusi. Akinukuliwa amesema kuwa tunaweza kusema kwamba ishara ni chanya, lakini ishara hizo haziondoi mlipuko au makombora ya Urusi, amesema katika hotuba yake aliyoitoa siku ya Jumanne jioni. Mimi ni Harith Jaha.